Kutoka huko jijini Maputo nchini Msumbiji, kuna taarifa inayomhusu msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Auleria Manuel Benjamin anayedaiwa kufufuka baada ya kufariki kwa miezi kadhaa na hatimaye kuonekana eneo fulani la nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kubaki nasi. Habari zaidi zinasema kwamba msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Auleria Manuel Benjamin, raia wa nchi ya Msumbiji, ambaye alidhaniwa kuwa amefariki dunia na ambaye pia mazishi yake yalifanyika mnamo mwezi Novemba mwaka jana 2021, hatimaye ametokea kijijini kwao huko Lindi nchini Msumbiji. Taarifa zaidi zinaendelea kusema kwamba msichana huyo Auleria Manuel Benjamin anatajwa kama mtu aliyefufuka kutoka kwa wafu, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa ameenda tu kufanya kazi katika shamba la mjomba wake kwa muda wa miezi michache. Msimamizi wa eneo hilo katika wilaya ya Montepuez amesema kwamba walifanya sherehe zote za mazishi, sherehe ya siku ya tatu na kutembelea kaburi, na kaburi lilionekana kuwa halijavunjwa. Habari zaidi zinaendelea kusema kikosi cha wataalamu kinatumwa kwenda kwenye kijiji hicho cha Lindi nchini humo Msumbiji ili kufanya kazi ya uchunguzi na ili kuweza kuona ni nani au ni nini kilichozikwa kaburini humo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka katika nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anawezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.